Pote pale ulipo, karibu sana katika vipindi vyetu vizuri vya neno la Mungu, katika kipindi hiki cha saa ya urithi wa wokovu na uzima wa milele. Ninayeleta kwako kipindi hichi kizuri ni mimi Mchungaji Pascal Linus Mjili wa kanisa letu zuri kabisa la EAGT lililoko maili 6 hapa Ngaramtoni ya juu jijini Arusha, katika nchi yetu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana, na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Na leo tuna somo muhimu sana ambalo unapaswa kulifuatilia, unapaswa kujifunza na unapaswa kulielewa ili liweze kukusaidia katika safari yako ya kwenda kurithi uzima wa milele. Na atakuwa na somo lenye kichwa kinachosema aina za maombi. Aina za maombi. Aina za maombi. Nimetangulia kukufundisha katika wiki iliyopita jinsi ambavyo maombi yana umuhimu mkubwa katika maisha ya mtu aliyeokoka. Hakuna namna unaweza ukaendelea na ukastawi kiroho kama wewe ni mtu mwenye tabia ya kukwepa kuomba. Kwa sababu nilikwambia maombi ni uti wa mgongo wa maisha ya wokovu. Kama huombi, usitegemee kustawi kiroho. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo unatakiwa kuliepuka na kulikataa kabisa katika maisha yako ya wokovu na safari yako ya kwenda mbinguni kurithi uzima wa milele ni kukwepa, kataa kabisa uvivu, hasa uvivu wa maombi. Unajua ni jambo la hatari sana kama wewe umeokoka halafu ni mvivu. Biblia inaeleza sana na kuonya sana kwa habari ya tabia ya uvivu. Mtu mvivu hapiki mawindo yake. Shamba la mtu mvivu limemea nyasi kwa sababu ya uvivu wa kupalilia. Unajua, unapokuwa mwombaji ni sawa na mkulima ambaye anapalilia shamba lake kwa wakati. Na kila wakati unapokuwa mvivu wa maombi ni sawa na mkulima ambaye amelima, ameotesha, nafaka zake zimeota, lakini ni mvivu wa kupalilia kwa wakati. Hizo nafaka au hiyo mimea aliyoiotesha itazingirwa na nyasi, itazingirwa na magugu, na mwisho wake itakufa na wala haitazaa matunda. Kwa hiyo kila mara wewe kama mtu uliyeokoka unapokuwa na tabia ya kukwepa maombi, huna tofauti na mkulima mvivu aliyepanda mbegu shambani ila hataki kupalilia, asitegemee kuvuna. Kila wakati unapokuwa na muda wa maombi ni sawa na mkulima anayepalilia shamba lake mapema. Ana uhakika wa kupata mavuno kwa sababu ameharibu magugu ambayo yanahatarisha mavuno yake. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Mithali anasema, nalipita karibu na shamba la mtu mvivu, mtu asiye na akili. Shamba hilo limemea majani, limeota nyasi, limefunikwa na viwavi. Sababu ya shamba hilo kufunikwa na majani na mimea yake kudhoofika ni uvivu. Kila wakati anapowaza kwenda shambani anasema hapana, ngoja nilale kidogo, ngoja nikunje mikono kidogo, nitaomba kesho, nitafunga kesho, si nitafanya nini kesho. Tabia ya mtu mvivu ni kuahirisha mambo kila wakati. Sasa unapokuwa na tabia ya kuahirisha ahirisha ratiba ya maombi, usitegemee kustawi kiroho. Utadhoofika siku hadi siku, na mwisho wa siku shetani atakuja kwenye maisha yako, atakukalia na kukutawala. Piga kelele, sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba maombi ni kipengele muhimu sana kisichokwepeka kama tunataka kuwa Wakristo wenye Yesu na wenye wokovu imara na wenye baraka. Kama unanielewa sema amen. Hakuna namna maisha yako yanaweza yakabadilika huku kwenye wokovu kama huombi. Wenzako hao watu wa duniani ambao hawajaokoka, ambao wanamiliki utajiri na mali nyingi, kuna sehemu yao wanakwenda, kuna mahali wanakwenda kujipatia nguvu ili waweze kumiliki. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanajiunganisha na mashetani, wanajiunganisha na majini, wanajiunganisha na wachawi, wanafanya mambo mbalimbali, wanatoa kafara, kafara za wanyama, kafara za wanadamu, kafara za ndugu zao, kafara za watoto wao, kafara za wazazi wao. Kwa hiyo shetani anawawezesha kumiliki mali. Sasa wewe mtu wa Mungu ambaye umeokoka, utafanyeje kama hutaki maombi? Ni njia gani utaitumia uweze kumiliki uchumi? Huwezi. Ni lazima uwe na mwenye nguvu atakaye kusaidia kumiliki uchumi. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwamba kama tunataka kufanikiwa kimungu ni lazima tutie bidii katika kuomba. Sasa aina ya kwanza kabisa ya maombi ambayo tutajifunza katika siku ya leo ni maombi ya kufunga. Aina ya kwanza kabisa ambayo tutajifunza katika siku ya leo ni maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga. Kufunga ni kufanya nini? Kufunga kuna maana gani? Nini maana ya kufunga? Tunaposema kufunga kwa ajili ya maombi, tuna maana ya kujitenga na chakula. Kujitenga na chakula kilichosababisha anguko la mwanadamu wa kwanza, ili upate nafasi ya maombi, ili upate nafasi ya kusema na Mungu. Niliwapa tafsiri ya maombi. Maombi ni mawasiliano, ni mazungumzo baina ya muumini na Mungu wake. Ni mahali ambapo wewe utasema na Mungu, lakini ndio mahali pekee ambapo Mungu atasema na wewe. Kwa hiyo maombi ni mazungumzo, ni mawasiliano kati yetu sisi na Mungu ambaye tunamtumainia, tunamtegemea, tunamhitaji, ambaye tunamkimbilia atatue shida zetu na matatizo yetu. Sasa basi, ili maombi yako yapate tija, yapewe uzito wa mbele kwa Mungu wako, ni vyema maombi hayo yakaambatanishwa na kufunga. Kufunga ni nini? Kufunga ni kujitenga na chakula kilichosababisha anguko la mwanadamu wa kwanza. Kwa tafsiri rahisi, kufunga ni kuacha kula na kunywa, alafu ukapata muda wa kuomba. Ni vizuri kufunga kuambatane na maombi. Usifunge alafu ukawa huna muda wa kuomba. Utakuwa umejisumbua na kujitesa na njaa bure. Sema kwa sauti amen. Kwa nini tunasema kufunga ni kujitenga na chakula kilichosababisha anguko la mwanadamu wa kwanza? Unapaswa kufahamu kwamba Adam na Hawa waliangushwa na wakatoka katika neema ya Mungu kwa sababu ya tamaa ya chakula. Mafundisho potofu yanasema Adam na Hawa walianguka kwenye uzinzi. Sio uzinzi, kwa sababu tangu hapo Adam na Hawa walikuwa mke na mume. Mke na mume hawaanguki kwenye zinaa. Kilichoangusha Adam na Hawa ni chakula, tamaa ya chakula. Kwa kila wakati unapokuwa ni mtu ambaye unaishi huna muda wa kufunga, huwezi kufunga kabisa, tamaa ya chakula imekulemea, wewe ni mtu rahisi sana wa kuangushwa na ibilisi. Angalia katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 6. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mwanamke alipoona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Akachuma, akala, akampa na mume wake. Kwa hiyo tunaona kwa andiko hili kilichomwangusha Hawa ni chakula, matunda. Kwa hiyo ni tafsiri kwamba mtu yeyote ambaye hawezi kudhibiti hamu yake ya kula, hawezi kuwa hata na muda wa kufunga katika maisha yake ya wokovu, ni mtu ambaye yuko katika hatari ya kuangushwa kirahisi na ibilisi. Na kuna watu mpo hapa, una allergy na maombi ya kufunga, utakuwa umekamatwa na pepo, kwa sababu shetani hutumia hamu yako ya kula kukupeleka katika njia za maanguko. Hakuna kitu kingine ambacho alikitumia kumwangusha Adam na Hawa isipokuwa chakula. Akamuonyesha na akajaribu kumuonyesha kwamba mti ule unatamanika, unafaa kwa chakula. Kweli ni lazima tule ili tuishi, tuwe na nguvu za kumtumikia Mungu, lakini hatupaswi kula siku zote, mwezi mzima, mwaka mzima. We ni mtu wa kula tu, huna muda wa kujitenga na chakula ili utafute uso wa Mungu. Utakuwa ni Mkristo dhaifu, kama jinsi ambavyo Billy Graham aliwahi kusema, Mkristo asiyeomba, Mkristo asiye na maombi ni Mkristo asiye na nguvu. Leo ni Wakristo wangapi wasio na nguvu? Wanagaragazwa na mapepo usiku na mchana. Ni kwa sababu hawana muda wa maombi. Kila wakati unapokosa muda wa maombi utakuwa Mkristo usiye na nguvu. Na unapokuwa Mkristo usiye na nguvu, wewe utakuwa ni boti la shetani. Shetani atakupanda na kutembeza kokote anakotaka kwa sababu huna nguvu. Amen. Sema kwa sauti amen. Huwezi kuwa Mkristo mwenye power ambaye ni tishio kwa shetani kama huna muda wa kufunga. Kuomba tu bila maombi ya kufunga hayatoshi. Kuna wakati maombi ya kawaida yanaishiwa nguvu, unahitaji kuongeza gia ya maombi kwa kufunga. Kufunga ni kujinyenyekesha mbele za Mungu ili upate kwake njia iliyonyooka. Hii ni tafsiri kwamba kama maisha yako yamekuwa ni maisha ya kawaida yasiyo na maombi ya kufunga, kuna njia zilizonyooka zitokazo kwa Bwana utazikosa. Kama kufunga ni kujinyenyekesha na kupata kwa Mungu njia iliyonyooka, uwe na uhakika kwamba kama maisha yako ni maisha ya kawaida yasiyo na maombi ya kufunga, yaani wewe unaishi kawaida, kuna njia zilizonyooka utazimisi kwenye maisha yako ya kuokoka kwako. Kuna njia zilizonyooka kwa ajili ya ndoa yako. Kuna njia iliyonyooka kwa ajili ya afya yako. Kuna njia iliyonyooka kwa ajili ya biashara yako. Kuna njia iliyonyooka kwa ajili ya watoto wako. Kuna njia iliyonyooka kwa ajili ya mali zako. Kuna njia iliyonyooka kwa ajili ya mipango yako. Njia hizo zilizonyooka kwa ajili ya maisha yako yote utazipata pale unapojinyenyekesha mbele za uso wa Mungu kwa kujitenga na chakula. Hapo ndipo Mungu anaachilia njia zilizonyooka kwa ajili ya maisha yako, ndoa yako, biashara yako, afya yako, watoto wako na mali zako, na hata masomo yako kama wewe ni mwanafunzi. Piga kelele, sema amen. Hem, tufungue kitabu kile cha Ezra. Ezra sura ya 8. Sura ya 8, angalia mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Hapa mimi napata ufunuo wakati mwingine, kwa nini huna mali na wewe ni mtu mzima, ulishamaliza shule na uko mtaani unatafuta maisha? Ni kwa sababu hujapata njia iliyonyooka inayokwenda kwenye mali. Yaani hujapata njia iliyonyooka ya kukufikisha Mahali penye mali. Na njia hiyo unaipata wapi? Unaipata kwa Bwana Mungu wako. Na unaipataje? Kwa kujinyenyekesha. Kwa kujinyenyekesha namna gani? Kwa kujitenga na chakula. Sema amen, haleluya. Wangapi wanatamani kupata njia iliyonyooka kwa ajili ya mipango yao, isikwame kwame, isizuiliwe, isipatwe na vikwazo? Jifunze kujitenga na chakula na kujinyenyekesha kwa Bwana kwa kutafuta kwake njia iliyonyooka. Hakuna mtu ambaye alitafuta kwa Bwana akakosa njia iliyonyooka. Biblia inasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Hakuna mtu ambaye alijinyenyekesha kwa Mungu akajitenga na chakula ili apate kwa Mungu njia iliyonyooka, Mungu alimtupa nje, hayupo hata mmoja. Ni kwa sababu watu wengi tumekamatwa na tamaa ya chakula. Hatuna muda wa kujitenga na chakula ili tafute uso wa Mungu. Na ngoja nikueleze, shetani hushirikiana kwa karibu sana na mwili wako. Kadiri mwili wako unavyotamani sana chakula kila wakati na kuepuka kujitenga na chakula kwa ajili ya maombi, ndivyo ambavyo unavutia vishawishi vya ibilisi kwenye maisha yako kukuangusha chini. Siku ambayo Adam na Hawa wametamani matunda waliokatazwa kula, ndiyo siku shetani amepata nafasi ya kuwaangusha na kuwatoa kwenye neema na kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni na kutengwa na mti wa uzima wa milele. Na Biblia inasema, wapendwa, ziepukeni tamaa za mwili zishindanazo na roho. Kupenda kula kila wakati ni moja ya tamaa za mwili, kwa sababu mwili unapenda kula kila wakati. Sasa Biblia inasema ziepukeni tamaa za mwili zishindanazo na roho, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hutamani kuyafanya mapenzi ya Mungu ukishindana na mwili. Hivi vimepingana, na ikiwa mtaendekeza tamaa za mwili hamtaweza kuyafanya mnayoyataka ili mpate baraka kwa Mungu, hamtaweza. Kwa sababu wale waufuatao mwili huyawaza mambo ya mwili, na kama mkiyafuata mambo ya mwili mwataka kufa. Na kifo kinachozungumzwa hapa kwa kufuata tamaa za mwili ni kifo cha kiroho. Manake kutengwa na Mungu, kuwa mbali na Mungu. Na ndio maana inafika mahali unapiga magoti ili uombe, unashindwa. Kwa nini? Umekufa kiroho. Na mojawapo ya dalili za kufa kiroho ni kushindwa kuomba, kukosa hamu ya kujifunza neno la Mungu, kusikia uzito na uchovu. Tutaangalia huko mbele. Dalili mojawapo inayoonyesha huyu mtu ana hali mbaya katika ugonjwa, ya kwanza kabisa, anapoteza hamu ya kula. Kama jinsi ambavyo na wewe umepoteza hamu ya kula neno la Bwana. Biblia inasema neno la Mungu ni mkate. Neno la Bwana ni mkate. Tena ni mkate wa uzima. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilivyofanyika vilifanyika katika yeye, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Hii ni tafsiri kwamba kila wakati unapodhoofika na ukakosa hamu ya kujifunza neno la Mungu, maana yake umefunga mlango na kuzuia chochote kitokacho kwa Mungu kisifanyike kwenye maisha yako, kwa sababu vyote vilivyofanyika na vitakavyofanyika vinafanyika kwa huyo neno. Haleluya! Sasa unapokaribia kufa kiroho, dalili ya kwanza ni kupoteza hamu ya kula, kama jinsi ambavyo mgonjwa aliyelazwa hospitalini naye anapokuwa karibu na kufa hupoteza hamu ya kula. Dalili nyingine ni kukata kauli. Unapoteza uwezo wa kusema, uwezo wa kuzungumza, uwezo wa kuongea, uwezo wa kuwasiliana. Na nimetangulia kukuambia maombi ni mawasiliano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu wake. Sasa Sasa inapofika mahali umekata kauli huwezi kuomba tena, hiyo ni dalili umekaribia kufa kiroho au umeshakufa kiroho. Kwa hiyo kanisa ni lazima liamke, ligutuke na litambue liko katika hali mbaya. Unajua ni jambo la kusikitisha sana kama wiki nzima imepita hii hujajitengea hata muda wa kuomba. Sasa wewe ni Mkristo uliyeokoka wa aina gani? Unafikiri Mungu atakufanyia kila kitu? Mungu huyafanya mapenzi yake kwa kuangalia kanuni zilizoandikwa katika neno lake. Maandiko yanasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Una haja kweli. Na Jumapili iliyopita nilikwambia ili Mungu aweze kushughulika na mahitaji yako, ni lazima mahitaji hayo yajulikane na Mungu. Lazima shida zako zijulikane na Mungu. Ni njia gani ya kufanya mahitaji yako yajulikane na Mungu? Njia pekee ni maombi. Sasa kila wakati unapoacha maombi ni sawa na kusema hakuna haja yoyote ya maisha yangu inayojulikana na Mungu. Manake mtu yeyote ambaye haombi ni mtu ambaye Mungu hajui mahitaji yake yoyote. Na ndio maana Mungu ameziweka kanuni. Kama unataka kupokea haja zako kwa Mungu, ameweka kanuni katika Mathayo 7:7. Mathayo 7:7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tena imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Ombeni bila kukoma. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, kama akiomba kwa bidii. Tena msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno linalowasumbua, kwa kuomba, kwa kusali na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya. Kila wakati unapoacha kula kwa lengo la kutafuta uso wa Mungu, mbingu zinatafsiri hicho ni kitendo cha unyenyekevu, na imeandikwa, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kitu gani kinachoonyesha umenyenyekea kwa Bwana? Ni pale unapoacha chakula. Kwa sababu kitendo cha kula mwaka mzima bila hata kuwa na muda wa kutafuta uso wa Mungu kwa kufunga kina indicate kiburi. Hicho kitendo cha kutokuwa na muda wa kufunga na kuomba kina indicate kiburi, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Njia gani ambayo inaweza kuonyesha umejinyenyekesha? Ni pale unapoacha kula. Hata kama umetenda dhambi, umemkosea Mungu, unapojutia kosa lako na kutafuta toba mbele za Bwana na rehema, ukachukua hatua ya kuacha kula na kujinyenyekesha bila kujali umetenda dhambi gani. Mungu anajali sana watu wanaojinyenyekesha kwa toba, wakachukua na hatua ya kufunga, utasamehewa. Haleluya. Kuna mtu katika Biblia anaitwa Ahabu, mfalme wa Israeli aliyeishi kule Samaria. Katika wafalme wa Israeli, Ahabu alikuwa ni miongoni mwa wafalme waliofanya maovu makubwa sana mbele za Bwana, wakichochewa na mke wake Yezebeli mchawi. Maandiko yanasema Ahabu akatamani shamba la Israeli, akamwambia Bwana, nipe hilo shamba tubadilishane. Israeli akasema hapana, mimi siwezi kukupa shamba la urithi wa baba zangu, sitaliuza wala sitabadilishana. Ahabu akakasirika, akatuma majambazi wakamuua yule jamaa mwenye shamba, akaenda akachukua shamba lake. Akatumwa Eliya Mtishbi kumwambia, haya, umemwaga damu ili uchukue shamba lake. Kwa hiyo umemwaga damu ya yule bwana ili uchukue shamba lake. Sasa kama damu yake ilivyolambwa na mbwa, damu yako na ya mke wako italambwa na mbwa mjini. Ahabu aliposikia hayo maneno na maonyo ya Bwana, moyo wake ukafadhaika. Maandiko yanasema akanyenyekea, akarudi nyumbani kwake, Akavua nguo za kifalme, akakaa kwenye majivu, akakaa pale, akaacha kula, akaacha kunywa. Maandiko yanasema Bwana akaona ya kwamba Ahabu amejinyenyekesha. Japokuwa Ahabu alikuwa muovu sana, lakini alipochukua hatua ya kufunga ili ajinyenyekeshe kuomba rehema kwa Mungu, alisamehewa. Kwa hiyo kukula kila siku na kukosa muda wa kujitoa kwa kufunga ni indicator, ni alama ya kiburi. Haya, utasema mimi ninaumwa, nina vidonda vya tumbo. Kufunga ni dawa ya vidonda vya tumbo. Sema amen, haleluya. Yaani kama unataka kukomesha pepo la vidonda vya tumbo, funga, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Watu wengi hutamani dhambi pale ambapo wanakuwa wameshiba. Kama umeshiba ndio wakati ambapo unaanza kuwaza uzinzi. Huwezi kuwaza uzinzi umefunga siku 3, masaa 72, nguvu ya uzinzi haipo. Yaani wewe unakatamaka uzinaa kwa sababu unakula chakula unashiba. Biblia inasema Ahabu akafunga, akavua nguo za kifalme, akavaa gunia, akaketi kwenye majivu, akaenda kwa upole. Kwa wakati mwingine kufunga ni kujinyenyekesha na kwenda kwa upole mbele za Bwana ili kupata kwake njia iliyonyooka. Kama ulikuwa umezuiliwa na shetani, na unajua shetani anaweza kukuingia na akakuzuia kufunga, piga kelele, sema nakataa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lakini vile vile kufunga ni kudhihirisha kiu na shauku ya mioyo yetu. Kufunga ni kudhihirisha kiu na shauku ya moyo wako mbele za Bwana, ya kwamba unamhitaji Mungu kuliko chakula. Kufunga ni kudhihirisha kiu, shauku mbele za Mungu, ya kwamba tunamhitaji Mungu sana zaidi ya tunavyohitaji chakula. Kila mara unaposhindwa kufunga ni tafsiri kwamba unahitaji sana chakula kuliko unavyomhitaji Mungu, na ndio maana unashindwa kufunga. Kufunga ni kudhihirisha kiu yako, njaa yako, shauku yako, kwamba unamhitaji Mungu kuliko chakula. Sema amen. Wangapi wana kiu kwa ajili ya Mungu? Na Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, watashibishwa. Hakuna namna Mungu atakushibisha kama nafsi yako haina njaa. Kwa sababu Biblia inasema nafsi yenye njaa hata chakula kichungu huona kuwa kitamu, bali nafsi iliyo kinai, nafsi iliyoshiba hukinai sega la asali. Mungu anashughulika na wenye njaa. Mungu anashughulika na wenye shauku. Mungu anashughulika na wenye kiu. Yesu akasimama katika siku ile kubwa ya sikukuu, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Yohana 7:37. Na neno hilo Yesu alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu, ambao wale wenye kiu, wenye kumwamini Yesu watampokea. Kila wakati unapokuwa na kiu, unapokuwa na njaa, unapokuwa na shauku kwa ajili ya Mungu na ukachukua hatua ya kufunga, Mungu anakujaza mito ya maji yaliyo hai ambayo ni Roho Mtakatifu, mito ya maji yaliyo hai inayobubujikia uzima wa milele. Hakuna namna tunaweza kutembea na Mungu kama tutashindwa kujitoa kutafuta uso wake kwa gharama.
Mambo ya Mungu hayapatikani kirahisi. Ndio maana yatakugharimu kuacha kula. Unapiga menyu tu kila siku, utamshinda shetani lini? Utayashinda mapepo lini? Utazishinda nguvu za giza lini? Kama wewe ni mtu wa chakula kila siku, na nimekuambia chakula hicho ndio kilisababisha anguko la mwanadamu wa kwanza. Lakini kila wakati tunapofunga, kufunga kuna maana gani? Kufunga hudhihirisha juhudi tulionayo kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Kila wakati unapofunga unadhihirisha juhudi yako. Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, kwa juhudi wataniona. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Kitu gani kinadhihirisha bidii? Sio kuomba haraka haraka bila kuacha. Ni pale unapochukua hatua ya kufunga. Hiyo ndiyo hatua inayodhihirisha bidii. Kwa hiyo kufunga ni moja ya alama muhimu inayodhihirisha bidii yetu mbele za Mungu. Kila wakati unapofunga ndio kiashiria pekee kinachoashiria alama ya bidii katika kutafuta uso wa Mungu. Mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, huyu ni mtu mwenye uwezo wa kutawala hamu yake ya kula. Kama wewe unafika mahali unashindwa kufunga kabisa, maana yake huna nguvu, huna uwezo juu ya hamu yako ya chakula. Yaani unatawaliwa na hamu ya kula. Sasa kama hamu ya kula tu inakutawala, unashindwa kuidhibiti na kuicontrol hata kwa masaa 12, hiyo ni tafsiri kwamba huwezi kuyadhibiti mapepo, huwezi kudhibiti majini yenye nguvu zaidi ya hamu yako ya kula. Unapofika mahali unafunga, inafika saa 6 unalegea, unatetemeka mwili mzima, unakosa ushirikiano. Maana yake wewe ni mtu unayedhibitiwa, uko chini ya udhibiti wa hamu ya kula. Utaangushwa na ibilisi saa yoyote. Na kama huna nguvu hata ya kudhibiti tu hamu yako ya kula, uwe na uhakika huwezi kuwa na nguvu ya kudhibiti mapepo, huwezi kuwa na nguvu ya kudhibiti majini, huwezi kuwa na nguvu ya kudhibiti dhambi kwenye maisha yako. Wewe ni Mkristo usiye na nguvu. Kama unafika mahali huwezi kudhibiti hamu yako ya kula, yaani huwezi kuambia tumbo nyamaza kimya kwa masaa 12 nikae mbele za Bwana. Ikifika saa 6 unachanganyikiwa, unatafuta maji, unatafuta uji, unatafuta wali. Wewe ni mtu usiye na nguvu. Uwe na uhakika hata mapepo huwezi kuyadhibiti, kwa sababu mapepo yana nguvu kuliko hamu yako ya kula. Piga kifua, sema Yesu nisaidie. Lakini vile vile kufunga humpa mtu anayefunga na kuomba nguvu za kushinda mapepo. Kuna aina ya mapepo hutayashinda isipokuwa umechukua hatua ya kufunga na kuomba. Kuna aina ya mapepo hutaweza kuyashinda mpaka umefunga, na sio umefunga siku moja. Ndio maana unaona Yesu alienda nyikani akafunga siku 40 mchana na usiku. Japo wewe usijaribu kufunga mchana na usiku siku 40, utakufa kama watu wa Shakahola. Unajua watu wa Shakahola? Wewe jitahidi kufunga masaa 12. Ukitaka kwenda sana, funga masaa 72, siku 3 inakutosha. Sema amen. Kwa hiyo kuna aina ya mashetani na upinzani utokao kwa ibilisi hutaushinda kama huombi na kufunga, kama ufungi na kuomba. Amen. Biblia inasemaje kwa habari ya mapepo hayo? Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17 nisome kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja alimjia akampigia magoti akisema, Bwana, Umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akisema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Akapona tangu saa ile. Wangapi wanatamani uwezo wa kuponya saa ile ile? Wangapi wanatamani uwezo wa kutoa pepo saa ile ile? Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kuna mambo yanakusonga hayatatoka kwa kuwekewa mikono ya mchungaji. Walokole wengi wanapenda dezo dezo za kuwekewa mikono, dezo dezo za kunywa maji, dezo dezo za kupakwa mafuta, dezo dezo za kunywa fruto. Kuna pepo hawatatoka kwa kupakwa mafuta, wala kunywa maji, wala kuchukua udongo wa upako. Ni kwa kufunga na kuomba. Na anayepaswa kufunga sio mchungaji kwa ajili yako, ni wewe mwenyewe unapaswa kufunga na kuomba kwa ajili ya matatizo yako. Hapo ndipo pepo hao wanaokusumbua watakuachia. Hapo ndipo vifungo vinavyokutesa vitakuachia. Hapo ndipo dhambi iliyokukamata itakuachia. Sema amen, haleluya. Wanafunzi wa Yesu wakakemea pepo kwa muda mrefu, wakashindwa. Yesu alipokuja aliwakemea kwa sababu ya mashitaka ya mzazi wa yule mtoto mwenye pepo, kwa sababu aliwashtaki wanafunzi kwa kusema, Bwana, nihurumie, umsaidie mwanangu, kwa sababu anapagawa na pepo, anaangushwa kwenye moto, anaangushwa kwenye maji. Pepo huyo anatamani kumwangamiza mwanangu, nisaidie. Nimemleta kwa wanafunzi wako, wameshindwa kumponya. Yesu akakasirika, akawakemea, akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Kuna mambo Yesu Kristo anashangaa kila wakati tunapompelekea yeye ayashughulikie, wakati ametupa uwezo wa kuyashughulikia sisi wenyewe. Nakwambia kuna mambo Yesu anachukizwa kila wakati. Hata umeumwa mafua unakimbilia kwa Yesu, wakati umepewa mamlaka. Yesu anawakemea, anasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Hata lini mtakuwa mnamhangaisha Yesu? Aache kustarehe kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume wa Baba Mtakatifu, aje ashughulike na mambo ambayo tayari ametupa uwezo. Wanafunzi wakaenda kumuuliza, Bwana, mbona sisi tumeshindwa? Akasema, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini kama mngekuwa na imani, mngeuambia mlima huu, hama hapo, nenda kule, na mlima ungehama pale ukaenda kule, wala hapata kuwa na neno lisilowezekana kwenu. Jamani, mambo yote yanawezekana kwa watu wawili. Hakuna lisilowezekana kwa watu wawili. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana kwake aaminie. Kila wakati unaposhindwa shindwa, ni tafsiri huna uwezo. Na huwezi kugaini uwezo wa kutiisha mapepo na vikwazo vya mashetani vilivyowekwa mbele yako kama Huna muda wa kufunga na kuomba. Wewe unagida tu dona kila siku. Tena unajisifia, unajua dona bwana ndo yenye afya. Sawa, kufunga nako huleta afya ya kiroho. Nakwambia kufunga nako huleta afya ya kiroho. Tafuta uso wa Bwana, jitenge na chakula ili ujipatie nguvu za kushinda aina za mapepo yanayoweka upinzani, yanayoweka vizuizi usifanikiwe. Nakwambia ukifunga ukaomba 2025 utapenya. Utapenya kibiashara, utapenya kwenye ndoa, utapenya kwenye kazi, utapenya kwenye masomo, utapenya kiafya. Afya yako itarejeshwa, uchumi wako utarejeshwa, kibali chako kitarejeshwa. Nasema mafanikio yako yatarejeshwa, malengo yako yatafanikiwa. Funga, omba. Usiwe tegemezi wa kutaka kuombewa ombewa. Omba mwenyewe, funga mwenyewe, tafuta uso wa Bwana, utapokea kwake njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka kwa ajili yako mwenyewe, iliyonyooka kwa ajili ya watoto wako, iliyonyooka kwa ajili ya mali zako, iliyonyooka kwa ajili ya mipango yako, iliyonyooka kwa ajili ya uchumi wako, iliyonyooka kwa ajili ya afya yako. Pokea njia iliyonyooka kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea njia iliyonyooka kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea njia iliyonyooka kwa ajili ya kazi yako. Pokea njia iliyonyooka kwa ajili ya mipango yako. Pokea njia iliyonyooka kwa ajili ya watoto wako, kwa jina la Yesu aliye hai. Mashetani huweka vikwazo katika familia, huweka vikwazo katika ndoa, huweka vikwazo katika kazi, huweka vikwazo katika afya. Namna gani ya kuviondoa vikwazo hivyo? Yesu amesema ni kwa kufunga na kuomba, kufunga na kusali. Tunapofunga tunajipatia nguvu za kuyang'oa mapepo yaliyojikita kama visiki virefu. Tunapewa uwezo kama waskaveta wa kukamata kisiki na kukitingisha na kuking'oa na kukitupa nje kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uwezo kama wa bulldozer kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kama wa bulldozer kwa damu ya Yesu. Uwezo wa kusafisha njia iliyonyooka. Uwezo wa kufungua njia iliyonyooka. Kabla ya kupokea uwezo kama wa bulldozer au waskaveta, pokea uwezo wa kufunga na kuomba. Pokea uwezo wa kufunga na kuomba, kwa sababu kufunga na kuomba kunazalisha nguvu ya kung'oa visiki vya mapepo, vya majini, vya wachawi vilivyowekwa mbele yako kama kikwazo. Pokea hiyo nguvu ya kufunga na kuomba, wala halitakuwepo neno gumu lisilowezekana kwako. Paza sauti, sema amen. Amen. Kila kitu kinawezekana. Jamani, haya sio maneno yangu, ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Emsema wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwangu. Emsema napokea roho ya kufunga na kuomba kwa jina la Yesu. Lakini pointi ya muhimu kabisa, kufunga na kuomba hukuza imani. Kufunga na kuomba hukuza imani. Ili imani yako iweze kukua, inahitaji maombi. Sasa ili maombi yako yawe na uwezo wa kukuza imani, yanahitaji kufunga. Kuomba kunakuza imani kwa kiwango fulani, lakini ili maombi yaweze kukuza imani kikamilifu, yanahitaji kufunga. Kwa hiyo kufunga na kuomba kunakuza imani inayohamisha milima, wala hakutakuwa na neno lisilowezekana kwako. Jambo la kusikitisha ni kwamba shetani amewawahi watu wengi na amekamata na kudhibiti uwezo wao wa kufunga.
Hiyo hawawezi kufurukuta kabisa, amewashikilia pale. Kufunga vile vile husulubisha kutokuamini kwetu. Ile hali ya kutokuamini inayokusonga inasulubiwa kwa wewe kufunga, kuacha kula. Hali ya kutokuamini inatiwa nguvu pale unapokuwa ni mtu mwenye tabia ya kula kila siku. Unapiga menyu kila siku. Ni sawasawa na kustawisha kutokuamini ndani yako. Lakini kila wakati unapoacha kula, ukajitenga na chakula, ukaingia kwenye maombi, unastawisha kuamini kwako, imani yako inastawi, inapokea nguvu, inapokea uwezo. Kwa hiyo kufunga kunasulubisha kutokuamini. Hivi unaelewa maana ya kusulubisha? Kuna igongomea ile hali ya kutokuamini nkaa kwenye mti pale. Funga, omba, kuza imani yako, hamisha milima. Nasema funga, omba, kuza imani yako, hamisha milima, hamisha majaribu, hamisha magonjwa, hamisha mapepo, hamisha umaskini kwenye maisha yako. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima. Haleluya! Empiga kelele. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima. Haya, twende tuseme moja kwa moja. 1 2 3, twende. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima. Twende tena kwa sauti ya juu kabisa. Kadri tunavyosema kwa sauti, kuna namna imani yako inakuzwa na uwezo wako wa kuhamisha milima unaongezeka. 1 2 3, twende. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima. Sikiliza, Yesu hakuhamisha milima ya mapepo, milima ya magonjwa, milima ya watu waliokufa, isipokuwa kwanza alienda nyikani, akakaa kule siku 40 mchana na usiku akiwa amefunga na kuomba. Kutoka kule akawa amevikwa uwezo wa Roho Mtakatifu na habari zake zikajulikana kote kote. Wewe hujulikani hata kwa mwenyekiti wa mtaa kwa sababu huna nguvu. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima. Haleluya! Funga, omba, kuza imani, hamisha milima. Hivi unaelewa ukiwa na nguvu utajulikana? Nakwambia hivi, unaelewa ukiwa na nguvu utajulikana? Sasa dunia itajuaje kama wewe ni mtumishi wa Bwana? Kama ndo umetekwa na shetani, wala huwezi kuacha kula, ni mtu wa kula kila siku. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima. Kwa hiyo mwaka 2025 ni mwaka wa kufunga, kuomba, kukuza imani na kuhamisha milima. Hiyo milima iliyosalia kwenye maisha yako utaihamisha kwa jina la Yesu. Nakwambia utaihamisha kwa jina la Yesu. Anasema wala hakutakuwa na neno lisilowezekana kwako. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima, wala hakutakuwa na neno lisilowezekana kwangu. Haya, 1 2 3, twende. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima, wala hakutakuwa na neno lisilowezekana kwangu. Nakwambia hakuna neno lisilowezekana kwako. Hakuna neno lisilowezekana kwako. Narudia tena, hakuna neno lisilowezekana kwako. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima, hakuna neno lisilowezekana kwako. Haya, kila mmoja amwambie mwenzake sasa namna hii. Mwambie funga, omba, kuza imani, hamisha milima, wala hakuna neno lisilowezekana kwako. Haya, 1 2 3, twende. Funga, omba, wala hakuna neno lisilowezekana kwako. Piga kelele, sema amen. Funga, omba, Kuza imani, hamisha milima, wala hakuna neno lisilowezekana kwako. Wazee wa kanisa, funga, omba, kuza imani, hamisha milima, wala hakuna neno lisilowezekana kwako. Mashemasi na viongozi wa idara, funga, omba, kuza imani, hamisha milima, wala hakuna neno lisilowezekana kwako. Washirika wote twende, funga, omba, kuza imani, hamisha milima, wala hakuna neno lisilowezekana kwako. Piga kelele amen. Anayeelewa asimame juu aseme amen. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima, wala hakuna neno lisilowezekana kwangu. Mimi kanisa, naomba tukubaliane. Naomba leo tupatane. Leo tupatane. Leo tarehe 20 ngapi leo? 29 mwezi wa 12 2024. Tupatane kuanzia tarehe 1. Hakuna neno lisilowezekana kwetu, kwa sababu imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tena na ashukuriwe Mungu atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa sababu hiyo, funga, omba, kuza imani, hamisha milima, wala hakuna neno lisilowezekana kwako. Haleluya! Nasema hakuna nyumba itashindikana kujengwa kwako. Hakuna kiwanja kitashindikana kununuliwa na wewe. Hakuna gari utashindwa kulinunua. Hakuna mahali utashindwa kwenda. Hakuna biashara utashindwa kupata mtaji wake. Hakuna ofisi utashindwa kuajiriwa. Funga, omba, kuza imani, hamisha milima. Hakuna neno lisilowezekana kwako. Sema amen, haleluya. Wazee wa kanisa msio na magari, pokea magari 2025. Mashemasi msio na magari, pokea gari 2025. Washirika msio na magari, pokea gari 2025. Pokea gari 2025. Pokea kiwanja cha kujenga nyumba. Pokea mtaji wa biashara kubwa. Pokea mradi wa mtaji mkubwa. Pokea mradi wa uchumi mkubwa. Pokea mradi wa kiwanda kikubwa. Hakutakuwa na neno lisilowezekana kwako. Ramasheteremandorobosaya. Wala hakutakuwa na neno lisilowezekana kwako.